Naam, nikukaribishe mtazamaji wa Azam TV katika Mshike Mshike Viwanjani, ambapo ni nusu saa nguvu kabisa ya habari za michezo. Usiku utakuwa nami Musa Kawambwa. Tuanze safari yetu kwa pamoja. Klabu ya Yanga imefafanua jinsi itakavyomtumia mshambuliaji wa Lipuli FC Adam Salamba kwa kusema imemwomba ili kumtumia katika mechi zake za kimataifa na si vinginevyo. Ofisa habari wa Yanga Dismas Teni amesema wamemwomba Salamba ili kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji katika mechi za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Teni amesema kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF zinawapa nafasi ya kusajili wachezaji watatu ili kuongeza nguvu katika timu yao na sio kumsajili katika michuano mingine. Huyu hapa Dismas Teni akielezea kwa undani zaidi.
Watu wengi wanatafsiri jambo vibaya au wanatafsiri tofauti. Kanuni za CAF zinaruhusu kusajiliwa kwa wachezaji watatu kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo na inaruhusu kutumia mchezaji yote ambaye anacheza kwenye klabu ya ndani, ili mradi tu awe hajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi technical bench waliona kwamba Salamba ni mchezaji mzuri, anaweza kusaidia kwa maana ya kwamba kuongeza nguvu kwenye safu yetu ya ushambuliaji. Ndio maana tukafanya jitihada za kuwaandikia barua Lipuli kwamba tunamuomba mchezaji kwa ajili ya kusaidia kutuongezea nguvu kwenye mashindano ya mechi za mashindano ya kimataifa, na si kumsajili kama ambavyo baadhi ya watu wanasema. Nimeona kiongozi mmoja wa Lipuli amezungumza kwenye mtandao wa kijamii, nadhani haelewi au haelewi maana halisi ya nini kinatakiwa kwenye mashindano ya CAF, ndio maana amezungumza vile, kwa sababu kazungumza kana kwamba ni mtu ambaye amekuja kwenye mpira kwa ugomvi au kwa shari, lakini mpira ni mchezo wa kiungwana. Sisi tumepeleka barua kama taratibu ambavyo zinasema kwamba sisi tunamhitaji mchezaji kwa ajili ya kusaidia timu yetu kwenye mashindano ya kimataifa na si kumsajili kama wanavyosema wao. Masuala ya usajili ni taratibu nyingine. Tutakapokuja kama kuna swala la usajili, basi tunakwenda kwa Lipuli, tunakwenda tunazungumza hatua ya usajili, tunakwenda kwenye hatua nyingine. Na ukumbuke sasa hivi dirisha la usajili nchini bado halijafunguliwa, kwa hiyo huwezi kufanya usajili. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye kikosi chetu ni kuongeza wachezaji kwa mujibu wa taratibu za CAF ambazo zinaturuhusu sisi kuongeza wachezaji watatu kwenye mashindano haya ambayo tuko sisi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Lipuli waelewe tu kilichofanyika ni utaratibu ambao upo, tusingeweza kumchukua mchezaji bila kufuata taratibu, ndio maana tukawaandikia barua. Sasa swala wao kuridhia au kutokuridhia linabakia kwao, lakini kama club, vilabu tunashirikiana huko, wakati na wao watahitaji jambo kutoka kwetu, tutawasaidia au tutaona inafaa basi tutashirikiana, lakini si jambo ambalo inaweza likasababisha ugomvi kati ya club na club. Wachezaji ni kucheza mpira ndo kazi yao, anaweza kucheza popote. Nadhani wachezaji kucheza mpira hakuna mipaka. Naweza kucheza leo Yanga, kesho akacheza Simba, kesho akacheza Ndanda, kesho kutwa akacheza Majimaji, akacheza Lipuli, kwa sababu mpira ndo kazi yake. Na ni jambo jema kwa Yanga kumhitaji Salamba kwa sababu itamfungulia njia zingine kwenye career yake ya mpira. Akija kucheza Yanga akaonekana na timu zingine, anaweza akapata mafanikio zaidi kupitia Yanga. Ndio mpira.
Naam, na mabingwa wapya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Simba wamefanikiwa kuendeleza rekodi yao nzuri kutopoteza mchezo hata mmoja msimu huu baada ya kuichapa Singida United goli 1-0 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida. Bao la Simba limewekwa kambani na Shomari Kapombe katika dakika ya 24, goli ambalo lilidumu mpaka mchezo huo unakamilika. Baada ya mchezo huo, wachezaji wa Simba walikuwa na haya ya kusema pamoja na afisa habari Haji Manara.
Mashabiki wetu wanaonyesha wana spirit, wana hamu, wana njaa na kupata kitu fulani. Kwa hiyo ni kitu kinachomfanya mchezaji yote kuja timu hii na kuweza kupambana kwa nguvu ili kuweza kupata mafanikio zaidi kwa ajili yake na kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa timu kubwa, na pia wanaonyesha kama Simba ni timu kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa msimu huu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja na msimu unaokuja na alokupo mbele zaidi.
Kwenye timu nadhani tuliokuwepo hapa mimi Okwi ndio ambao tuliweza kuchukua bingwa pamoja na Kazimoto. Lakini kuna wenzetu ambao wameunganika na Kapombe tuseme ambaye alikuwa lakini aliondoka. Mimi ndo mchezaji ambaye nilikaa kwa muda mrefu sana Simba mpaka leo hii. Lakini mwisho wa siku ni faraja kwangu kwa sababu nimepita kwenye vipindi vigumu sana, changamoto nyingi sana nimepata. Lakini mwisho wa siku ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupatia. Ni jambo zuri kwetu na wana Simba wote.
Ni furaha kubwa na ni mafanikio makubwa sana kwa sababu toka tulivyoanza msimu tumekuwa na lengo la kuchukua ubingwa na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tumefanikiwa, mambo yako vizuri na mimi nashukuru Mungu kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi nimecheza vizuri na kuweza kufanikiwa, lakini nisingefanikiwa bila Bila wachezaji wenzangu kulikuwa na ushirikiano mkubwa sana ambayo umetu drive kama team na team spirit ilikuwa high sana. Kwa hiyo popote tulikuwa tunashirikiana sana vizuri, hata tukipata matokeo mabaya tulikuwa tunajipa moyo na kuhakikisha tunafanya vizuri mechi inayofuata. Sisi kwetu kila mechi ni fainali, kwa sababu ukiangalia kila timu inayokuja kucheza na Simba, na hasa sasa hivi wanajua hatujafungwa mechi hizi zilizobakia mbili, kila timu itakuja kuhakikisha ndo wao wanavunja rekodi yetu, na sisi tunaingia uwanjani kuhakikisha tunamaliza msimu bila kufungwa. Tutapambana kadri ya uwezo wetu na kuhakikisha tufungwe.
Naam, hayo ni ya wachezaji wa Simba, lakini afisa habari wa mabingwa kama anavyotaka kuitwa mwenyewe Haji Manara alikuwa na yapi ya kusema.
Tuwashukuru tena na tena na tena TFF, bodi ya ligi na nyinyi sehemu ya wadhamini Azam kwa kuisimamia ligi hii kwa haki. Haki imetendeka. Waamuzi pamoja na mapungufu ya kibinadamu, lakini kwa sehemu kubwa walichezesha kwa vizuri. Bodi imetenda haki kwa sehemu kubwa, TFF imetenda haki kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mpira ukichezwa kwa haki, bingwa halali amepatikana, na ubingwa wetu sisi ni wa halali. Ukitaka kuamini, muangalie aliyokuwa nyuma yetu. Tumempita kama sio pointi milioni 8, milioni 300. Sasa uone kwamba bingwa halali hamna kupishana, sio kwa magoli. Yaani hakuna doubt ubingwa huu. Hakuna Mtanzania atakayepinga, hakuna. Hakuna hata aliyokuwa marehemu lazima anyanyuke akisikia Simba kwa bingwa anashangilia kule kule kaburini. Tulifedheheshwa sana, tulinyanyaswa sana, tulionewa sana. Jumanne nitasema, yani mimi mawili yatakayotokea. Watu wataacha kutumia Instagram na mitandao ya kijamii. Hiyo nawaambia, yani washabiki wa hasa wa Yanga, yani wataasi kutumia mitandao ya kijamii, hawatatumia. Yani mimi ni hodari kweli kwenye mambo ya social media. Nitavuruga mpaka watalia akina, hamna pa kushtaki, maana mimi sifanyi defamation. Kila ninachofanya legally. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia.
Jiandae kisaikolojia kama tunavyokuambia pia Azam TV, ambapo sisi ni soka burudani kwa wote. Huyo ni Haji Manara. Upande wa Singida United nao pia walikuwa na machache ya kuzungumza kupitia kwa nahodha wao Mudathiri Yahya.
Kusema kweli ni kupoteza ni jumla ya mchezo. Kupoteza ni jumla ya mchezo.
Naam, kule Kagera katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, leo Kagera Sugar imetumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Kaitaba uliopo Bukoba mkoani Kagera baada ya kuifunga Njombe Mji mabao 3-1. Matokeo hayo yanaifanya Kagera Sugar ijihakikishie nafasi katika ligi kuu ya kusalia baada ya kufikisha pointi 31 na kujikita katika nafasi ya 10, pointi ambazo haziwezi kufikiwa na timu zilizo mkiani mwa ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwemo Njombe Mji, Maji Maji pamoja na Ndanda. Kwa taarifa zaidi anakuja nayo hapa Junior Mwemezi.
Katika kuelekea ukingoni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hapa katika dimba la Kaitaba umefanyika mchezo nambari 221, mchezo ambao ulikutanisha timu ya Kagera Sukari wakatamiwa kutoka wilayani Misenyi na timu ya Njombe. Katika mchezo huu Kagera Sukari wamefanikiwa kutoka na ubingwa wa mabao 3-1, na baada ya mchezo nikaongea na makocha wa pande zote mbili.
Mchezo ndo kama hivyo ulivyoona na mchezo umekwisha. Naweza kushukuru tu Mungu kwamba mpira umekwisha salama. Sisi tumejitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu, lakini tumeweza kupoteza mchezo. Tumebakiza mechi mbili nyumbani. Itategemea sasa na wenzetu ambao tumeshindana nao katika janga la kuteremka daraja. Tuweze kusema sasa hivi kama tumeweza kushuka.
Sasa hivi sisi tuna pointi 31, ina maana tuko salama. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na jambo la kuwashukuru wachezaji wetu hapa kwa kupigana mechi ya leo na kushinda.
Hata hivyo, Mlage Kabange ambaye amewahi kuifundisha timu ya Kagera Sukari hakusita kuwazungumzia wachezaji wa timu ya Kagera Sukari.
Ni timu nzuri bado, na kama unavyokuja kucheza nao tena nyumbani na katika uwanja kama huu, maana mimi sijauacha uwanja huu, uwanja mzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tuwapongeze tu washindi, wamecheza vizuri na wameweza kupata ushindi.
Ushindi huu wa timu ya Kagera Sukari kutoka wilayani Misenyi umewahakikishia kuendelea katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu ujao. Kutoka hapa katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa MSHIKEMSHIKE ya Azam TV.
Na Kagera Sukari kwa kuweza kusalia kwa mara nyingine tena kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Njombe Mji wanahitaji rehema za Mwenyezi Mungu kwenye michezo yao ambayo imesalia. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tutarudi hapa mara baada ya mapumziko mafupi. Tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani mara baada ya mapumziko mafupi. Bado upo nami Musa Kawambwa, na twende sasa katika klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Tanzania Prisons. Kikosi hicho kimesema kipo tayari kwa mchezo wao wa Jumapili dhidi ya wakatamiwa wa mkoani Morogoro Mtibwa Sugar kutoka kuchezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani humo. Jumatano ya wiki hii Yanga ikiwa na wachezaji wachache wasio na uzoefu ilifungwa na Tanzania Prisons mabao mawili Katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Zaidi tujiunge na mwenzetu Timzu Kalugira.
Tumefika makao makuu ya klabu ya Yanga na hapa nakutana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Dismas Teni. Dismas, tumeona katika mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, katika benchi la ufundi kumekuwepo na wachezaji wawili tu. Tueleze labda kuelekea kwenye mchezo wa kesho hali ya wachezaji, lakini labda pengine kuna mabadiliko yoyote, labda kuongeza idadi ya wachezaji.
Yanga ina wachezaji wengi kwa maana isajili wachezaji 30. Nani na nani wanakuwa kwenye mchezo, hilo ni swala la technical bench. Sasa kila game na plani yake. Mwalimu aliona umuhimu wa wachezaji wengine kubakia Dar es Salaam kwa ajili ya matayarisho ya mchezo na Rayon Sports wa CAF Confederation Cup, na wachezaji wengine wakaenda kuwajibika Mbeya, na wachezaji wengine pia wamewajibika, watawajibika Morogoro, kwa maana wale ambao walikuwa Mbeya walisafiri moja kwa moja mpaka Morogoro, wataungana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa maana ya mchezo wa ligi na Mtibwa. Lakini kiujumla maandalizi yanakwenda vizuri. Sisi tunatizama zaidi mchezo kama mchezo ambao ni muhimu, kwa maana tunahitaji kuweka heshima ya club, lakini mwisho wa siku target yetu kubwa ni kuona tunacheza mchezo tupate matokeo ili kutengeneza morali kuelekea mchezo wa Jumatano na Rayon Sports wa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hakuna mchezo wa kudharau wala hakuna mchezo wa kuubeza. Kitu muhimu ni plani za mwalimu, hilo huwezi kulipinga. Technical bench wao wana plani zao na wana mipango yao kulingana na umuhimu wa kila mchezo.
Ya Ruvu Shooting Jumatatu itakuwa mwenyeji wa Stand United kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ruvu inacheza mechi hiyo ikiwa katika nafasi ya 7 katika timu 16 zinazoshiriki VPL, ikiwa imejikusanyia jumla ya alama 33, huku Stand United ya Shinyanga ikiwa nafasi ya 9 na point zao 32. Baada ya mchezo huo timu hizo zitabakisha michezo miwili kila mmoja ili kumaliza ligi, ambapo Ruvu itasaliwa na mechi dhidi ya Yanga na Mbao FC na Stand United itabakiwa na mechi dhidi ya Mbao FC pamoja na ile dhidi ya Ndanda FC kutoka pale mkoani Mtwara, ambayo inaangalia namna kuweza kujinusuru kwenye VPL. Kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Mali chini ya miaka 20 kimetamba kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa Jumapili hii dhidi ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania maarufu kama Ngorongoro Heroes. Mchezo huo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 utachezwa kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Mali Marione Ikonte amesema wanaiheshimu Ngorongoro Heroes, lakini wapo tayari kupambana nayo ili kuweza kusonga mbele katika mbio hizo za kufuzu kombe la Afrika.
Yeah, because I have got one competition in
Tumetoka Monrovia ambako tulishiriki michuano fulani maalum.
Monrovia, but is a competition for me in preparation for games.
Tumeitumia michuano hiyo kujiandaa na mechi hii. Tuko vizuri kuweza kupata ushindi kwani maandalizi yetu yamefanyika sawasawa.
I'm very happy for tomorrow. The next technology, I have
Teknolojia imekuwa sasa, hivyo tumeweza kukiona vizuri kikosi cha wapinzani wetu walipocheza na Kongo.
the team Tanzania get for qualification in Mali can get church qualification in Dar es Salaam, but in the second games in Bamako is very easy.
Tanzania inaweza kushinda hapa, hata Mali, ila mchezo wa Mali utakuwa rahisi kwetu.
Kila laheri Ngorongoro Heroes. Na tuelekee katika upande wa netball ambapo mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimekuwa kikwazo kwa mechi ya fainali ya mashindano ya netball kwa nchi za Afrika Mashariki zilizochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ilibidi waandaaji wa mashindano hayo, Umoja wa Netball Afrika Mashariki, wahamishe baadhi ya mechi za fainali katika uwanja wa ndani wa Taifa kutokana na uwanja wa awali kujaa maji. Awali timu ya wanawake ya Polisi Uganda ilitoa nafasi ya tatu baada ya kuifunga JKU Tanzania kwa pointi 43 dhidi ya 39. Mechi za fainali zilizochezwa jioni hii kwa upande wa wanaume ilikuwa ni Prisons ya Kenya imefanikiwa kutetea ubingwa wake baada ya kushinda kwa pointi 50 dhidi ya 28 za JKU ya Zanzibar. Kwa upande wa wanawake, mabingwa watetezi NIC ya Uganda ilicheza na Prisons. Na timu ya Tanzania watoto wa kike inayoshiriki mashindano ya kombe la dunia la watoto wa mitaani kwa programu ya Street Child World Cup Future Depends on You imefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Tanzania imefanya vizuri sana hatua ya makundi kwa kuzifunga timu za Kazakhstan goli 1-0, huku mechi ya pili wakichapa timu ya wenyeji Urusi goli 3-0 na kumaliza vinara wa kundi A. Baada ya ushindi huo itakutana na Marekani katika mchezo wa hatua ya robo fainali baada ya Marekani kuifunga Misri kwa jumla ya magoli 3-1.
Tanzania ndio bingwa wa michuano ya kombe la dunia la watoto wa mitaani wakifanya hivyo mwaka 2014 nchini Brazil baada ya kutolewa kwenye hatua ya nusu fainali mwaka 2010 pale Afrika ya Kusini. Lakini pia timu hiyo imekuwa ni kivutio kwa aina tofauti sana katika mashindano haya na tunajitahidi kwa kila njia kuhakikisha kuwa tunaibuka washindi na kuipaisha nchi yetu kimataifa. Rekodi yetu ni nzuri kwani Tanzania ndio bingwa wa kombe hili kwa mwaka 2014 nchini Brazil na mwaka 2010 tulicheza nusu fainali. Naam, nadhani unamkumbuka Rio Ferdinand, mchezaji ambaye aliamua kustaafu mpira wa miguu akataka kupiga vitasa. Huyo ndo Rio Ferdinand aliyewahi kukipiga ndani ya klabu ya Manchester United na Leeds United. Beki wa zamani wa United amekiri upinzani wa vilabu vikubwa nchini England ndio uliosababisha kuua makali ya timu ya taifa nchi hiyo na kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa kwa kipindi kirefu. Taarifa zaidi anashuka nayo Ahmed Abdallah.
Ferdinand amekitaja kizazi cha dhahabu kilichosheheni wakali kama yeye mwenyewe, manahodha wa zamani wa Chelsea na Liverpool John Terry na Steven Gerrard, Frank Lampard na Paul Scholes kilishindwa kutamba kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ya itikadi na tofauti za vilabu vyao. Rio amesema kiu yake kutoa mataji akiwa na Manchester United ilimzuia kuwa na mahusiano mazuri na wachezaji wengine wanaotoka kwenye vilabu pinzani pale walipokutana kuitumikia England. Akiongea na jarida la Time Magazine, beki huyo kitasa wa zamani wa United amesisitiza kuwa uhasama huo wa uwanjani uliua kabisa timu ya taifa katika moja ya zama za kizazi bora kuwahi kutokea England. Sababu kubwa ilikuwa ni kampeni za kusaka ubingwa wa EPL, kwani mwaka mmoja walikuwa wakipambana na Liverpool huku mwaka uliofuata walikuwa wakikimbizana na Chelsea. Ferdinand aliendelea kusema ilikuwa ngumu sana kufunguka baina yao pale walipokutana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakihofia pengine wapinzani wao watatumia mapungufu waliokuwa nayo kwenye ligi kuu ya England. Aliendelea kwa kutoa mfano kuwa hauwezi kuwa wazi kuhusu mapungufu yako mbele ya Frank Lampard, Ashley Cole, John Terry na Joe Cole wa Chelsea au Steven Gerrard na Jamie Carragher wa Liverpool, kwani wanaweza kwenda kuyatumia dhidi yenu kwenye ligi. Hata hivyo, Rio Ferdinand alimaliza kwa kusema hakufahamu kuwa anachokifanya kilikuwa kikiumiza taifa la England kwa wakati ule. Hivyo anawasihi wachezaji wa sasa kuweka mbali tofauti zao pale linapokuja suala la kuitumikia timu ya taifa.
Asante sana Rio Ferdinand, lakini atafichuka mengi sana nadhani huko mbele. Naitwa Musa Kawambwa, ulikuwa nami katika Mshike Mshike Viwanjani. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwa dakika zote hizo 30. Tukutane tena wakati mwingine. Alamsiki.